Mtoa Mauya.
Ano, yani mimi ninarudi pale kwenye swala la uchambuzi nitakuachieni nyie.
Eh. Eh.
Last kipindi hapa tena kuna jamaa mmoja alikaa hapo mkia, kuna mkia mwingine hapa nilikuwa nilibananishwa balaa hapa ndani.
Mm. Walikuwa ni Simba.
Itoshe tu kwanza. Hiyo kesi nitaifikisha mahala pake. Lakini nachosema kwa mfano sisi mpaka sasa hivi katika ukiacha kwenye pitch, sawa.
Mm.
Timu kama timu ya Yanga kuanzia sisi mashabiki mpaka viongozi, kuna mambo ya msingi sana ambayo tumekubaliana.
Mm. Mhm.
Ni wakati sahihi wa kumwacha kila mmoja afanye kazi yake kwa wakati wake.
Mm.
Na kila mmoja ambaye anatakiwa kufanya kazi fulani kumfanikisha mwingine atimize wajibu wake ni lazima afanye.
Mm. Mm. Mm.
Otherwise ano, achana masuala tukikosa, ano, no.
Tukikosa ubingwa chemistry. Mm.
Achana masuala kukosa ubingwa kufanya nini?
Ubingwa upo?
Nasema hivi, Yanga sasa hivi ina project kubwa zaidi ya ubingwa.
Mm.
Umeelewa?
Zaidi ya ubingwa ni
Yanga ina project kubwa. Unapozungumzia mabadiliko ya Yanga ni project kubwa.
kwamba hata ubingwa hamna, hata wa Afrika hatuwazi hiyo.
No, sio swala la kutokuwaza au nini.
Mm.
Yapo ndani ya project kubwa. Kwa project kubwa nayo ina hatua zake.
Mm.
Umeelewa? Na ina malengo yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa umeelewa? Kwa sasa ili tusitibuane, hatuhitaji mtu aingilie kazi ya mtu.
Mm. Ili
Tusitibuane, hatuhitaji mtu aingilie.
nasikia juu huku tu watu washaanza kutibuana huku.
Kila mtu abaki alipo.
Kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Sisi wapenzi, wanachama na mashabiki tutakaa kwenye eneo letu.
Mm. Mm.
Kocha na benchi lake la ufundi atakaa kwenye eneo lake. Anachokitaka kupewa apewe ili atimize wajibu wake.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku hesabu ndo tutakuja kuulizana, lakini sasa hivi kila mmoja anatakiwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa taratibu ambazo tunazo.
Sawa. Tarudi hapo tauliza Nugaz bado ni mhamasishaji?
Nachokoza watu bana.
Nani, mimi nachokoza watu tena. Nilikuwa naulizia tu kidogo.
Haya bana.